Lenno ulia onde yaichinja marehemu tokobola badala ikobola mwamone mpaka tuli muonda to esanduku sasa ukanisa omboka bana wa maubiri tulose bya wahaja twaye mpaka umachishi bibi na ndi mubwele ola wa.
Tunahitaji Bwana kazi hii, ibada hili ambayo tumeenda kulianzisha lianze na amani na ende kumalizika na amani. Tunasema asante kwa sababu utukufu ni wako, hatugusi utukufu kwa maana wewe ndio unastahili. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu wa amani, utaendelea kutupa amani katika ibada hii. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba kuomba. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini ya kwamba walio wengi hapa ni wa Kristo na ni waenda mbinguni. Pia tuna kila sababu ya kwenda kujua kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kumsindikiza mama yetu ambaye tulikuwa tunampenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi tutasogea ili tuende na wimbo mmoja na mengine yafuatie. Tusogee, wale wa wapiga kayamba waje, tusaidiane kwa nyimbo. Naoya oweto mwikolo mboka ile wena oweto mwikolo mboka ya kemba yelilabwe yewe naoya oweto omwikolo mboka ya lembe.
Takatifu wawe na imani ya kwamba tunayo tegemeo na matumaini ya kufika katika ile nchi ya amani. Haleluya. Ya marehemu, kisha familia tutaona kijiji kitakaribia, na baada ya kijiji itakuwa kanisa na mengine tunaendelea nayo. Karibuni kwa nafasi watu wa familia kwa hotuba ya marehemu. Karibu
Chilonge inoima nano nile nshing'endo nshing'endo mwana wa machi otafakari atafakari vyake nopata jibu niwe Chilonge tumunda tumubwele alamo a uno wetu mwana watushikano ito munda tumulangulule na mumanye emo na enge. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu anaitwa kwa majina ya Angelani Masoka. Huyu Angelani Masoka ni wa familia ya Basibu Chuma Bashingendo. Mama yake anaitwa Machozi Bendera wa jamaa ya Bashilwamba Babolwanaengwe. Baba yake anaitwa Alima wa jamaa la Bashi Buchuma. Angelani Masoka alizaliwa Paekwena, DRC Kongo kule. Alizaliwa mwaka wa 1978. Masomo alifanya shule la msingi. Kazi alikuwa mkulima tena machinga. Kuzaa amewazaa watoto wanane. Badala ya kufiwa sana, watoto wawili tu ndio wamebaki, wa kiume na wa kike mmoja. Kilichomsababishia mauti huyu marehemu ni madonda tumbo. Kafariki usiku wa siku ya posho na saa 4. Duniani amefanya miaka 46 katika maisha yake, na leo tunamzika huyu mama Angelani Masoka. Mungu amlinde popote pale atakapoketi huko malaloni tutakapompeleka. Asante. Karibuni wote kwa kusaidia kazi hii tunayo ya kumpeleka malaloni.
kijiji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni ndio tumesimama kama kijiji, na tutakuwa na mambo matatu ambayo tutakwenda kuzungumza, na naomba wanajamii wote walioko mahali hapa watutege sikio. Jambo la kwanza kwa familia ni kwamba jamani, mtu akishafikia hatua ya kufa kama hivi, si vizuri familia kutengana, na ikiwa kulikuwa na maneno ambayo mngepaswa kuyamaliza kabla ya mtu hajafariki, kwa sababu tumesumbuka sana sisi kama kijiji. Marehemu alifariki toka saa 1 ya usiku, lakini familia ilikuja kufika hapa na saa 6 ya usiku, ambapo ni jambo ambalo lilifurahisha sana kwetu kama kijiji, na tumeomba mambo haya yasirudiliwe tena na kwenye familia yetu. Dada huyo ambao amekwenda kufariki, mimi na yeye tulikuwa tunakaa kijiji kimoja kule Kongo, na wakati niliposikia kwamba ni Mshingendo nilihuzunika sana, kwa sababu alikuwa mtu wangu wa karibu sana, maana huyu hapa ni mtani wangu ambaye amekwenda kutuacha. Na jambo langu la pili, nitoe shukrani kwa kanisa Pamoja na jamaa yote na wanajamii wote waliojitokeza kwa ajili ya kusindikiza dada yetu. Mungu awabariki sana. Na lango la mwisho, tutakapotoka hapa kujielekeza kwenda malaloni, nitaomba wote mrudi hapa, twende tunapata kikombe cha maji ambayo kijiji kimeandaa kwa ajili yenu. Na nitoe onyo kwa wanajamii wote wa Dee, maana huu ni msiba wa tatu ambao tumekwenda kupata muda wa wiki mbili, na ni jambo ambalo linasikitisha sana, ila mtusaidie kwa maombi, maana bila maombi yenu hatutaweza. Tulianza kuzika mzee wetu hapa, msiba tena ukahama klasi ya 8, na kwa sasa tena tuko kwa daa nje. Kwa hiyo ni huzuni kubwa ndani ya kijiji, muendelee kutusaidia sana kwa maombi. Na tuwatangazie wanajamii wote, jamani, mazoea ya kufungua shughuli wakati tunapokuwa na msiba ni jambo la kusikitisha sana tena sana, ila tunatoa tangazo ya mwisho. Tutakapokuta wakati tunapokuwa na msiba umefungua kazi yako maeneo, msiba ule tutahamisha nyumbani kwako. Hiyo naomba wanajamii wote wa Dee tutekeleze hivyo. Kuni zote ambazo tutakwenda kukongoa kwa ajili ya shughuli za msiba tutazihamishia kwako, maana hata na yeye alikuwa anafanya shughuli kama wewe, lakini ikitokea kwa mwenzie lazima kwanza sote tuje tumsindikize, ndipo shughuli zingine ziendelee. Nashukuru sana na Mungu awabariki, na tunawatakia maandalizi mazuri ya msiba, na tunatoa pole kwa familia. Asante sana.
Msiba huu wa dada Angelani Masoka utasambaratishwa siku ya 4. Karibuni wote.
Nayo wakati huu mama yangu Masoka Angelani ameweza kujiunga kule kwetu mnamo mwezi wa 8, na kule kwetu tuna huduma ya maombezi pamoja na Injili. Hivyo walijiunga kule kwa kufuatia swala la kuombewa, na baada ya kuona hali yake inaendelea, magonjwa yamemzidi, hivyo basi kama watumishi tulikuwa na nafasi ya kuweza kuongea naye na kuweza kumtia moyo kuwa umekuja kwa swala la kudai uombewe, lakini yuko Mungu anapanga mambo yake ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuyapangua. Hivyo tutaombea, lakini pia umjue Mungu, maana yeye ndiye anajua ni kipi anaweza kufanya kwa ajili ya maisha yako. Hivyo haliweza kusema mambo yake kabisa, na hicho ndicho kitu kilitupa moyo wa kusema kuwa tutasimama hapa, kwa sababu tuliongea naye kabla ya mauti hayajamfikia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo niseme kwenye ministeri hii tumekaa naye mwezi mmoja tu, na baada ya huo mwezi Mungu akawa amepanga hili ambalo limetukusanya wote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kataa mauti yupo? Kama hayupo, ina maana sisi ambao tumepata neema ya kuwa leo, hivyo tuitumie vyema leo ambao tumesimama. Tutakwenda kusema neno fupi ambalo tutalipata kwenye kitabu cha Luka. Luka ile sura yake ya 23 na versi ya 43 ndiyo tutakwenda kusoma. Inasema hivi: Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Amen. Yesu, nimesimama wakati ambao ni mgumu kwa kila mwanadamu. Umetupa wakati huu ulio mgumu, lakini pamoja na ugumu wa wakati tulionao, neno lako litufariji, neno lako litutie moyo, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kusimama.
Katoa faraja kwetu, isipokuwa wewe tu Baba yangu uweze kuifariji mioyo yetu. Kwa mamlaka ya neno lako ninaomba na kuamini, amen. Yesu wetu asifiwe. Nimesoma kitabu cha Luka kwenye ile sura yake ya 23 na ile versi yake ya 48. Ni maneno ya Yesu Kristo anayasema kwenye wakati mgumu sana, kama sisi nasi tulivyo na wakati mgumu, wakati wa machozi, wakati wa hatutaki hata mtu atueleze historia kwa sababu ya kuachwa. Hivyo Yesu naye akaweza kushikwa, na baada ya kushikwa kuchapwa sana mijeledi, na baada ya kuchapwa sana na kuweza kuangikwa kwenye msalaba. Baada ya kuwekwa kwenye msalaba, lakini pia walikuwa watu wengine wawili ambao walifanya makosa yao, na yale makosa yao yakawa sababu ya wao kuweza kupewa adhabu ya kifo. Lakini siku hiyo ambayo Yesu yuko kwenye msalaba na hao wahalifu wawili wamesimama kwenye msalaba, sikia kidogo. Mhalifu mmoja akasema, kumbe kuna wakati mtu unaweza ukawa unaishi duniani usijue kuwa kesho yako mauti. Na wakati ambao unaishi unasahau mauti yako, utaishi maisha ya kula vyako, utaishi maisha ya raha kabisa, utafanya chochote uwezacho kufanya kwa sababu umesahau kama kuna mauti. Yule mhalifu alifanya mambo yake akasahau kama yako mauti yako mbele yake. Lakini siku ile aliposimama kwenye ule mti wa mateso, na baada ya mateso kuwa makali, akasema, Yesu, nilisikia taarifa zako kuwa umeponya watu wengi sana, nakuomba ujiponye kwanza wewe, alafu na mimi uniponye. Sema amina, sema amina. Kumbe kabla hujafika kwenye wakati wa mateso, umkumbuke Mungu akuponye. Kuliko umesimama kwenye mateso, itakuwa ngumu kuweza kupata msaada. Yesu asifiwe. Na baada ya hapo yule mwingine akasema, ikiwa sisi tuko hapa tumestahili hili ambalo tumelipata, maana kabla ya leo kuna mambo tuliyafanya na yale tuliyoyafanya yametufanya tustahili hii adhabu. Lakini huyu hajafanya kosa yoyote. Akageuka akamwambia, Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Na Yesu naye aliposikia, sikio lake liliposikia kuwa Bwana unikumbuke katika ufalme wako, ndiko hapa tulikosoma sasa, ambako Yesu amegeuza shingo na kumwangalia yule mhalifu na kumwambia, usiku wa leo hakika nitakuwa nawe peponi. Sema amina, sema amina. Kumbe kwenye wakati huu wa majonzi na maumivu mazito, ninataka upeleke taarifa huko kuwa tumezungumza kwa ajili ya neno fupi tu ambalo leo. Bwana Yesu alimwambia, leo hii nitakuwa nawe peponi. Kumbe leo yangu na yako ndiyo inaandaa kesho. Ikiwa leo yako itakuwa mbaya, hata kesho yako haiwezi kuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo ukiitumia kwa wizi, kesho yako utaitumia huko gerezani. Kama leo yako utaitumia vibaya, utaiandaa kesho yako ambayo ni mbaya sana, ambayo hata historia yako ikianza kutajwa watu watasema huyu alikuwa ni mtu wa aina gani. Kumbe hiyo siku ya historia sio ndio ubaya wako ulionekana. Ubaya wako uliandaliwa na leo yako ambayo ulikuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kaka yangu, mama yangu ambaye unanisikia, uwe unapita uwe umekaa, lakini ikiwa sikio lako linanisikia, leo yako umeiandaa namna gani na Yesu wako? Bwana Yesu asifiwe. Maana kama leo utaiandaa kunywa pombe, kesho utakuwa mlevi mzuri sana, mzuri sana, ambao mpaka dunia itakushangaa. Na sisi tutaona ni kawaida, kwa sababu ili uwe mlevi tumizi, kesho yako uliiandaa, leo yako uliiandaa na kuanza kunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo maana ukiangalia kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua anasema na taifa la Israeli, anawaambia chagueni hivi leo ni yupi Mungu mtayemtumikia. Ikiwa ninyi mtaitumikia miungu ya Waamori, lakini mimi na jamaa yangu nitamtumikia Mungu. Sema amina. Sema amina. Sasa na mimi ninataka leo uweze kuchagua. Leo usiipitishe, kwa sababu haya tunayoyasema tena si kwa ajili ya mama yangu Angelani, hana taarifa na haya kabisa. Lakini haya ambayo tunayazungumza leo ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Inawezekana mimi na wewe hatuko wazuri sana kuliko huyo ambaye yuko hapo, lakini ikiwa tumeiona leo, tumeiona leo kwa sababu yuko Mungu aliyeruhusu tuione leo. Na kama tumeiona leo kwa sababu yuko Mungu, hivyo leo yetu tuweze kuiandaa ili kesho ikawe kesho nzuri. Hata watoto wakipewa taarifa za maisha yetu waseme tulikuwa na baba. Hata wajukuu wakipewa taarifa waseme tulikuwa na babu. Lakini kama leo yako utaiandaa vibaya, hata maisha yako yote yatakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Umeiandaa namna gani leo yako? Kwa sababu nini? Watu tunasahau ikiwa mauti yapo, lakini pia tunasahau ikiwa kuna maisha baada ya haya maisha. Kwa sababu hii miili tuliyoipewa imekadiriwa miaka. Walioishi kabla waliishi miaka mingi. Na hisi kulingana na Biblia, mtu wa kwanza kuishi miaka ya kutosha aliishi 969, alikuwa ni Metusela. Lakini baada ya dhambi kuja duniani, miaka imeanza kupungua. Umeingia miaka 120, lakini leo tupo kwenye 80. Kisa ni dhambi. Na dhambi kwa nini? Tunasahau ikiwa kuna maisha mengine baada ya haya maisha. Ili sasa hayo maisha ambayo yako baada ya haya, ili uweze kurithi nchi, lazima wakati huu ambao uko huko kwenye haya maisha uiandae hayo maisha. Sijui kama ninaeleweka, lakini Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utataka kesho yako iwe mbaya, muamuzi ni wewe mwenyewe kabisa kabisa. Kama utataka kesho uwe mtu tishio, na utatisha kweli kweli, kwa sababu tishio yako utaiandaa leo ambao unaishi. Kwa sababu hapa tuliko hakuna mtu ana uhakika 100% ikiwa kesho atafika. Lakini ili uweze kutegemea asilimia chache, ni lazima uiandae leo yako na mambo ambayo yatampendeza Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na yale machache ambayo utakwenda kuiandaa ndiyo yatakupa kibali cha kuweza kurithi nchi ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo ndicho kinasema baada ya watu kushinda dhiki, Mungu atasimama na kutoa mshahara wake na kupanguza watu machozi. Ndipo malaika watashangaa na kusema, hawa ni akina nani mpaka Mungu amesimama na kuwapanguza machozi? Ndipo Bwana atasema, hawa ndio walioshinda dhiki ya dunia. Sema amina. Sema amina. Pamoja kuwa dunia ina dhiki yake, lakini ninataka mchana wa leo uweze kuchagua chaguo lililo jema la kuweza kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili maisha yako ya baada ya haya maisha yakawe mazuri, na Mungu wa mbinguni atubariki. Amen.
Hemba mwami wetu wasele wena utai onje nalobanja lwa Yesu. Hemba monya wetu wasele wena utai onje nalobanja lwake. Hemba tata wetu wasele wena utai onje nalobanja lwa Yesu. Hemba mwami wetu wasele wena utai nalobanja lwa Yesu. Hemba mwami wetu wasele wena utai onje nalobanja lwa Yesu. Babele bale bole yasele ya bwena utai onje Nalubanja lwa Yesu babole bale bole sele abena uchai onje nalubanja lwa Yesu tionje baya nalubanja lwake lwaulai onje nalubanja lwake tionje baya nalubanja lwa Yesu lwaulai onje lele nalubanja lwake tionje nalubanja lwake lwaulai tionje lwabota nalubanja lwa Yesu lwaulai onje nalubanja lwake tionje nalubanja lwake lwaulai lwanja lwa Yesu tionje lwabota nalubanja lwa lwaulai onje nalubanja lwake tionje nalubanja lwake lwaulai onje nalubanja lwake tionje batane nalubanja lwa Yesu lwaulai onje lelo nalubanja lwake tionje babota nalubanja lwa Yesu lwaulai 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 tionje batane nalubanja lwa Yesu lwaulai onje nalubanja lwake nabole bale bole nalubanja lwa Yesu lwaulai onje lelo nalubanja lwake abole bale bole nalubanja lwa Yesu lwaulai onje lele nalubanja lwake tionje nalubanja lwa tata lwaulai haleluya nalubanja lwake tionje nalubanja lwake lwaulai haleluya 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Ciao.
Tupige makofi.
Niambie.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mariamu na Magdalena eboba kiro sinda ya tata wasangile ayaye Mariamu baboye sinda ya tata mwami basangile ayaye Mariamu na Magdalena eboba kiro sinda ya tata basangile ayaye Mariamu baboye Ebibakiro sinda ya tata asangile ayaye Aliamu na Magdalena ebibakiro sinda ya tata asangile ayaye Mariamu babo Agalena tata ebibakiro sinda ya tata asangile ayaye asangile ote ayagalila ya Ebo basangile senda base ayangalila ya. Asangile bembo ya oto aya aya to ayangalila ya aya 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 oto aya basangile tele tala ki ayangalila ya oto ayangalila basangile senda base ayangalila ya oto ayangalila achele chala ki yake ayangalila ya oto ayangalila ya basangila oto aya aya oto ayangalila ya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Hakika Mama Anje, Mungu awe pamoja nawe katika safari. Naona kweli malaika wapo pamoja na wewe. Ni muda mzuri sasa wa kuenda Kukaribisha kipengele kingine ambacho kiko mbele yetu ni kipengele cha picha. Amen. Tugomboe muda. Hapana. Tugomboe muda. Tugomboe muda. Tunaanza na familia ya Bashingendo, watoto wa kike. Tugomboe muda. Bashingendo, watoto wa kike wa Bashingendo. Wajomba mtu muwe tayari. Watoto wa kike wa Bashilwamba bawe tayari. Watoto wa kike wa Bashilwamba muwe tayari. Watoto wa kike wa Bashilwamba. Watoto wa kike wa Bashilwamba. Watoto wa kike wa Bashilwamba. Kijiji. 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 TL, kijiji. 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 Watoto wa kike wa Bashilwamba. Watoto.
Washa wana bika bila ni kaka.
Hivyo kwa ajili ya mama yetu ambaye tulikuwa tukimpenda, lakini wewe Mungu umempenda zaidi yetu. Tuseme jina lako lihimidiwe, kwa maana siku za mwanadamu zalinganishwa sawasawa na ua ambalo linalomea asubuhi likiwa nzuri, kufika jioni limenyauka. Kwa hiyo Mungu wetu, tunakwenda kumlaza mwili wa mama yetu Angelan ambaye kwa leo umependezwa kwa ya kwamba turudishe mwili wake udongoni, kama ulivyokwenda kusema ya kwamba sisi ni mavumbi na katika mavumbi tutarudi. Tumekwenda kurudisha Anje katika mavumbi, kwa maana katika mavumbi tumerudi. Wachungaji wataanza na kisha wachungaji tunaanza. Wachungaji waliopo mahali hapa watasogea ili tumsindikize ndugu. Karibu.
Sorry brother, naomba nisogelee.
Wachungaji, msiweke utani kama tu katika eneo hili. Msilete utani kama tu katika eneo hili. Naomba wachungaji waje. Niko naalika mchungaji yote aliyo mahali hapa haja sindikize. Familia iko wapi? Familia marehemu. Haya, viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali. Haya, watu wengine kwanza.